Hapa tupo Kigamboni, sehemu inaitwa Kisarawe 2. Na kwa nini tumekuja hapa? Tumeleta mitambo ya uchimbaji visima na ujenzi wa mabwawa. Maana yake ni kwamba tarehe 11 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuja hapa kuzindua mitambo hii mipya na kukabidhi rasmi. Mitambo hii ni mingi, serikali imetumia zaidi ya bilioni 39, na kwa sasa kama mnavyojua mito yetu maji yamepungua sana, kwa hiyo na watu pia wanaongezeka au tunaongezeka idadi ya watu, kwa hiyo mahitaji ya maji yamekuwa makubwa sana. Sasa Mheshimiwa Rais ameona ni vema sasa twende tutumie maji ya chini ya ardhi, halafu tujenge na mabwawa. Kwa hiyo hii ya kusema kwamba kuna shida ya maji Dar es Salaam na sehemu nyingine, hasa Dar es Salaam, hiyo shida inaenda kuisha, mitambo hii hapa. Kwa hiyo sasa tunaenda kuchimba visima, then wenzetu wa DAWASA watachukua. Kuna tenki liko hapa linajengwa kubwa sana ambalo linahitaji maji mengi sana, ndiyo ambayo yanaenda kupatikana kupitia mitambo hii. Na mitambo hii ya kuchimba iko 25. Halafu magari yanayoambatana nayo tunaita supporting truck ziko 27. Seti za ujenzi wa mabwawa ziko 5. Jamani, shida ya maji si imeisha kabisa hii. Na tunaanza sasa. Tunaanza, mitambo imefika, ndio maana tumetoa ilikokuwa, tumetoa ofisini tumeileta hapa ili sasa wananchi waelewe kwamba waiamini serikali yao kwamba kweli kuna jambo linafanyika la utatuzi wa maji Dar es Salaam na sehemu nyinginezo. Wananchi kwanza ni waombe wawe na subira tu. Hiki ni kipindi cha mpito, ni transition tu tulikuwa tunapita. Lakini sasa wito wangu mimi ni kwamba wawe na subira ya siku chache. Tenki hilo la DAWASA wanamalizia kujenga. Mitambo yote hii ishinde kuwapa maji. Kwa hiyo ninachowaambia ni kwamba wawe na subira. Tulikuwa na kipindi cha mpito, hali ya ukame wameiona, mvua zimechelewa. Kwa mfano Dar es Salaam maji tulikuwa tunategemea ni ya mto Ruvu, mto Ruvu hauna maji. Kwa hiyo serikali sasa ndio imechukua hatua hizi za haraka kabisa katika kuwajali wananchi. Agizo la Waziri Mkuu limefanyiwa kazi. Mheshimiwa Waziri wangu Jumaa Aweso aliniagiza pia kwamba mfanye hilo zoezi, kwa sababu pia tunafanya sisi DDCA. Hivi ninavyoongea na wewe wameshaanza, na hata jana tulikuwa huko na leo wapo wanaendelea. Kwa hiyo zoezi linaendelea, visima vile vilikuwa vimekufa au havifanyi kazi vinafufuliwa vile. Wako hivi ninavyoongea na wewe wako site wanaendelea na hiyo kazi ya kufanya flushing, kuvifufua vile visima ili wenzetu wa DAWASA waweze kuchukua ile maji wayaingize kwenye mfumo yagawanywe sasa kwenye sehemu zetu za upatikanaji wa maji. Kumshukuru Mheshimiwa Rais, kumshukuru waziri wangu, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wengine, lakini hasa Mheshimiwa Rais kwa jambo hili ambalo amelifanya kwa kweli kwa moyo wa dhati kabisa. Hiki kitu hakijawahi kutokea Tanzania, ni mara ya kwanza. Tulikuwa na mitambo mikuukuu, tena ni michache, ilikuwa inafanya kazi kwa 11 tu, sasa tutapata 25. Na mimi ni muahidi sisi watumishi wake Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri, kazi hii tunaiweza na tutaifanya kikamilifu na kwa uadilifu, hatutamwangusha. Na niseme tu kwamba tutakuwa makini sana na hii mitambo ili mwisho wa siku iweze kukaa siku nyingi au miaka mingi ili iweze kutatua tatizo la maji.